Kuna muda watu wakienda kuangalia kuku utakuta wanamchukua, anageuzwa yule kuku, anapulizwa. Na mimi mwenyewe nikafanya hivyo hivyo, lakini ukiniuliza sijui hata sababu, sijui hata kwa nini wanawapuliza, na mimi mwenyewe sijui. Weka rekodi, vunja rekodi ndio kipindi ulichonacho kwa sasa cha kwako na mimi ninayezungumza na wale wote waliokuwa karibu na kipindi hiki. Mimi nipo hapa Soko la Mapinduzi Mwananyamala, usiende mbali, nimekuja tena. Naitwa Mboto, ndio jina langu. Wengi wamezoea kuniita Mbotonyo. Tuliache, twende. Weka rekodi, vunja rekodi. Nipo hapa napambana, Mboto. Kila mtu utamsikia tu napambana bwana, ukiongea naye uko wapi? Anapambana. Unajiona wewe mwanajeshi? Makomando nao wasemeje jamani? Na swali la kizushi napenda kuliuliza ndani ya Soko la Mapinduzi Mwananyamala. Swali langu la kizushi, hivi kwa nini waganga ama watabibu wa kienyeji hawaagizi samaki? Mtu akakwambia niletee ndiwalo, niletee pono, sio niletee hivi, utasikia tu niletee kuku mwenye umbo hili, mwenye shepu hii. Jamani, vinakuja hivyo? Weka rekodi, vunja rekodi ndio kipindi ulichonacho kwa wakati huu, mimi na wewe, kipindi pekee kinachokufanya wewe uwe karibu na watu wa aina mbali mbali. Sawa eh? Leo tuko kwenye shindano na shindano tulilonalo leo ni la kunyonyoa kuku. Tunaenda kunyonyoa kuku, tukimaliza kunyonyoa kuku tunakata vipande vipande. Sijui vitakuwa vipande vingapi, sijui watanyonyolewa vipi, kwa dakika ngapi, watafanywa vipi. Hilo ndilo tutakalolifanya. Naomba sitosahau, lakini maanake mnaweza mkahisi kwamba nimesahau. Kwa nini waganga wa kienyeji hawaagizi samaki? Bwana, niletee chewa, niletee changudoa. Maanake changudoa samaki. Sasa sijajua. Weka record, vunja record.
Karibu, karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mzima?
Mzima, karibu sana.
Asante sana. Naona uko kwenye shughuli yako ya dagaa.
Ndiyo baba, karibu.
Sawa sawa. Mama, mimi nina swali kidogo kuhusiana na habari za kuku.
Ndiyo,
Najua wewe uhusiani na kuku, unahusiana na hizi kitu hizi.
ni kweli dagaa.
Lakini pia swali langu litakuja na huku huku.
Ndiyo.
Hivi kwa nini waganga wa kienyeji hawaagizi kuku, hawaagizi samaki, hawaagizi dagaa labda wa Mwanza, wa Kigoma au wa wapi? Kwa nini?
Kiukweli siwezi kuelewa zaidi kwa sababu wale waganga wana mbinu nyingi sana ambazo kama sisi tuliookoka, mimi nimeokoka, siwezi kuelewa kwa nini wanaamua kuchukulia kitu kama kuku kuliko samaki anayotoka ndani ya maji.
Lakini ushawahi kukaa hata siku moja ukajiuliza kwamba kwa nini wanaagiza kuku tu, ataagizwa kuku mnene mnene, mweusi, mwekundu, mweupe, kwa nini wasiagize hata dagaa wanene wanene, yani kama hivi unaona hivi kwenye dagaa dagaa namna hii, kwa nini wasiagize hivi? Wewe ushawahi kujiuliza hili swali?
Huwa najiuliza na
Na jibu lake unapata nini?
kwa kweli sijawahi kupata jibu lolote ambalo ni sahihi.
Kwa hiyo tumtegemee Mungu na sio wao.
Amina, amina. Mungu ndio namba moja katika maisha yetu.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Karen au jina jingine Angelica Prosper Mombeki.
Angelica Prosper Mombeki. Kwani wewe wa kutokea kanda ya Ziwa?
Ndio.
Hey.
Ndio.
Muhaya.
Ndio mimi haya.
Agandi gandi.
Karembe waitu.
Ah, pasipo tana bane. Mama kanikamata. Ai. Aya. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Ah, shwari kabisa.
Mtu akikwambia inakuwaje, mwambie inakuwa ukimwagilia, kwa sababu bila kumwagilia haiwezi kukua.
Hapo nimekuelewa.
Unaitwa bwana nani bwana?
Mimi naitwa Silidioni David.
Celine Dion?
Silidioni.
Ah, nikajua Celine Dion, nikajua yule aloimba na R.
Ah,
Kelly kwenye My Angel.
hapana, hapana, naitwa Silidioni David.
Silidioni David.
Yeah.
Silidioni David, mimi nataka kukuuliza, wewe ni shughuli zako ni za kuku hapa.
Ndio.
Biashara ipoje ya kuku hapa sokoni?
Biashara tunamshukuru Mungu taratibu taratibu, japo kwa wakati huu kidogo imekuwa ngumu. Utokaji umekuwa mdogo tofauti na zamani.
Je, kuku wanatumikaje au chakula cha kuku kinatumikaje au mboga ya kuku inatumikaje? Inatumika kama furaha, yani kama vile watu mtu mpaka wakiwa na harusi hivi, kuna sikukuu, au watu wanakula hata siku hizi za kawaida tu?
Siku za kawaida watu wanakula kutegemeana na kipato, lakini mara nyingi kwenye harusi harusi hizi, vicheni party, sijui 40 za watoto, hapo ndo tunatusua. Tunamshukuru Mungu. Tunaomba kila siku inatokea watu waoane.
Silidioni David anakwambia hivi, maanake kitchen party kikiwa kimoja, vikiwa vingi unaita vichen party.
Naam. Yeah.
Sawa sawa eh? Vichen Party. Sisi tuko soko la Mapinduzi Mwananyamala. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini vile vile natamani kujua hivi wale wanavyotaka wateja wanavyotengenezewa kama hivi, unakuwa umeshamchinja, umemnyonyoa kabisa, wao wanapokuja wanachukua tu, ni uvivu au ndo maendeleo?
Unajua kila kitu kinaendana na mazingira. Kwa sisi mikoani kwetu hali kama hiyo hawezi kukubali. Lakini kwa huku unaweza ukampa kuku, lazima umkatie katie. Wengine si wajua masista du nini kushikata na atajikata vidole sababu dada kucha ndefu mpaka huku. Kwa hiyo kukata inakuwa shida. Kwa hiyo sisi kwa ndo kazi yetu, tunawarahisishia, tunakatakata kabisa.
Hamna mtu ambaye aliwahi kulalamika hata siku moja kwamba yani wamenikatia katia, wamepunguza vipande kibao yani?
Lawama hizo tushazizoea. Wengine unaweza ukakata vizuri, anakuambia umekata vidogodogo sana, mimi kwani nafuga kuku mimi na nini? Mimi naishi na binadamu, tuna watoto mmoja tu. Umeona? Wewe umekata vipande vya familia bwana, kwani sherehe? Lakini wakati mwingine unamkatia mwingine anashukuru, hii bana matumizi. Anafurahia kabisa.
Okay. Mimi nataka kujua wewe ushawahi kwenda kwa mganga?
Hapana, bado sijaenda.
Mimi bwana, mimi naendaga kwa waganga bwana. Kwanza mimi mwenyewe nina waganga 12. Hakuna mtu yoyote aliyowahi kukufuata wewe ambaye unauza kuku akakwambia kwamba bwana, nataka kuku aina hii na hii ndio nimeagizwa na mganga?
Kwa sababu kuna wanawake wengine washikaji zetu ndio wakwambia tunataka kuku wa rangi tatu. Labda nikaitengenezee jitu. Sasa wengine anashindwa kukwambia kwamba nikaitengenezee jitu au nikalizezete mtu. Lakini masuala mengine anashindwa kuambia kwa sababu sisi hatukai sana na waganga na hatuna shida za kwenda kwa waganga. Ila ikitokea tatizo tukienda kwa waganga tutajua kumbe kinatumika hivi, kinatumika hivi.
Bwana, kuna wadada wanakuja hapa kwa ajili ya kwenda kulizezeta jitu. Jitu linafanywa zezeta. Ushawahi kufanywa zezeta wewe? Wewe nyumbani kwako hapo mazingira yapoje? Sasa jiulize, aina gani wa kuku ambaye ametumika? Mwekundu, mweupe, mrefu au aina gani? Niko sokoni Mwananyamala, wenyewe wanaliita soko la Mapinduzi. Ni soko pekee ambalo limeweza kufanya mapinduzi ya aina mbalimbali. Na mimi sasa nipo kwenye kipindi changu cha Weka Rekodi, Vunja Rekodi. Nani ataniwekea rekodi kwa siku ya leo na nani ataweza kuivunja rekodi kwa siku ya leo? Jambo pekee ambalo nalolitazama kwa sasa ni wale watu watakaoweza au wale washiriki watakaoweza kupambana. Tayari ninao, lakini nataka twende ukawatambue washiriki wangu. Twenzetu tukawatambue.
Kwa jina naitwa Mohamed Mzee Abdalla, umri wangu ni miaka 30, mimi ni mkazi wa Mchangani, Mwananyamala hii. Mimi shughuli zangu hapa ni kuuza kuku pamoja na kunyonyoa kuku. Mimi tangu nianze shughuli sasa hivi na muda wa miaka 4 nikiwa ndani niko hapa na nifanya hii shughuli. Hapana, hii ndio shindano langu la kwanza, ila naahidi tukuwaburuza ambao nafanya nao shughuli hii leo. Yaani mimi mbinu ambayo nategemea kuitumia kwa sababu tayari nimeshafanyia zoezi yani. Kwa sababu hichi kitu tayari nimeshapata taarifa muda mrefu, nimejiandaa. Kwa hiyo naahidi kuwaburuza bila wasiwasi wowote yani. Ndani ya dakika 0 shughuli imeisha. Mimi nasema shughuli, yani shughuli ndani ya dakika 0, yani ubao ambao tunaenda kufanyia kazi ndio utazungumza. Mimi sina maneno mengi. Mimi kwangu hapa ni kazi. Yaani mimi nimekuja kazini kiufupi yani. Kwa hiyo mimi nategemea kuwaburuza bila wasiwasi.
Kwa jina naitwa Abdalla Saidi, mkazi wa Mwananyamala, umri wangu miaka 28. Mimi shughuli yangu bwana kuchinja kuku na kuuza kuku. Hii shughuli ya kuchinja kuku na kuuza kuku takriban na miaka 7 hapa sokoni. Mimi bado sija kushindana katika mashindano ya kunyonyoa kuku, ila leo ndo nitanyonyoa kuku. Kwanza mimi na mbinu kwanza moja, kwanza mzoefu. La pili, kuku mimi ukinipa dakika 2 tu nimeshamnyonyoa vile vile. Na kumkata jumla kumnyonyoa na kumkata mimi dakika 5 tu. Kwa hiyo mimi hawaniwezi chochote. Mimi naambia kwanza wajipange, kwa sababu mziki huu hawauwezi. Hawa sasa hivi wana miezi miwili miwili tu. Mimi nina miaka 7 nishakwambia. Mimi namnyonyoa kwa dakika 2, kumkatakata jumla dakika 5 kuku wako anakuwa tayari. Wanabisha waje mimi niwaone kama kweli wanaweza kunyonyoa kuku.
Kwangu majina naitwa Abdalla Miraji Hamisi, naishi Mwananyamala Kisiwani. Biashara yangu ni kuku. Biashara hii ya kunyonyoa kuku niko nayo sasa na miaka 6. Sijawahi kushiriki mashindano ya kunyonyoa kuku. Hii ndo mara yangu ya kwanza. Mbinu nazo zipo ndani ya asili zangu mwenyewe. Hawa watoto wadogo wanisumbui, mwenyewe nimewafundisha kazi. Umuhimu cha kumwambia bwana, mtu anazungumza la kwake. Tunakaa ulingoni, tunaangalia. Hawa watoto wadogo wanisumbui, wamekuja wenyewe nimewapokea mwenyewe nimewafundisha kazi. Kwa hiyo wanisumbui kwa hilo.
Weka rekodi, vunja rekodi. Mapinduzi sokoni Mwananyamala ndio sehemu pekee ambako nipo kwa sasa. Zoezi letu kama vile ambavyo tumezungumzia ni juu ya kuwanyonyoa kuku, kuwakatakata na vipande na kadhalika, lakini hatufanyi kwa kubahatisha tukajifanyia fanyia tu. Tuna wataalamu ambao watakaokaa kuelezea kitu fulani. Tuna mtaalamu ambaye anaelezea hili jambo. Je, umeshapata kumuelewa? Ushamjua ni nani? Twende kwa mtaalamu tumsikilize anachosema, kisha tutarudi kwangu.
Kuku ni chakula, kuku ni mnyama Ambaye anapatikana katika kundi letu namba 2 linalojumlisha jamii ya wanyama pamoja na mazalia ya wanyama, mimea, jamii ya mikunde. Kuku pamoja na mazalia ya kuku ambao ni mayai, wote wanapatikana katika kundi hilo namba 2. Kuku ana faida nyingi sana katika masuala mazima ya chakula na lishe kwenye mwili wa binadamu. Kuku kama kuku, tukimchinja yule kuku tunapata nyama, na kama tujuavyo nyama ni chanzo kikubwa sana cha kirutubishi cha aina ya protini kwa ajili ya kufanya kazi ndani ya mwili yetu. Kazi kubwa ya kirutubishi hiko cha protini ni pamoja na kujenga mwili wa binadamu, pamoja na kufanya kulipea zile tishu ama muscles zote zilizoharibika mwilini. Lakini vile vile kirutubishi cha aina ya protini ndicho kinachotufanya kama viumbe viweze kukua vizuri. Kwenye kuku vile vile kuna kiasili kimoja kinachoitwa selenium, ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza kinga ya mwili kwa ajili ya kuzuia magonjwa mbalimbali ya mifupa, kwa kitaalamu wanaita nini? Arthritis. Pamoja na hizo faida za kuku, lakini kuna hasara za kuku, ikiwa ni pamoja na kwamba kuku kutokana na makuzi yake anaweza akawa na vijidudu au vimelea mbalimbali vya magonjwa. Kwa mfano, jamii ya ndege wana uwezo mkubwa sana wa kubeba aina fulani ya vimelea vya maradhi, kwa mfano kama vinavyoletwa kwa mfano kama mafua. Lakini vile vile kuku mwenyewe kutokana na jinsi alivyoumbwa, kwa kawaida kuku wanabeba jamii fulani ya bakteria wanaoitwa salmonella, na kama tusipopika ile nyama ya kuku vizuri, kuna uwezekano basi wa kupata magonjwa ya typhoid, kwa sababu salmonella ndio mdudu ambaye analeta typhoid. Sasa ndio maana tunashauriwa kwamba unapopika kuku, basi nyama ya kuku ipike iive vizuri, kwa sababu isipoiva vizuri, kama utaila mbichi au kama utaichoma isipoiva vizuri, kuna uwezekano wa kupata au bakteria au hivyo vimelea vya magonjwa kutoka kwa yule kuku kuingia kwa nani? Kwa mwanadamu. Na kama tujuavyo, viungo vinavyotumika kwa ajili ya kuchuja sumu mwilini, iwe kwa binadamu iwe kwa kuku, ni pamoja na figo, pamoja na nini? Na maini. Sawa? Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, hebu tuzingatie kama unakuwa na wasiwasi viungo hivyo basi unaweza ukaepuka kwa kuvila. Lakini mimi siwezi kusemea moja kwa moja kwa sababu sijaona research iliyofanyika kusema kwamba labda kuna kiasi fulani cha sumu kwenye mayai ya kuku ama kuna kiasi fulani cha sumu kwenye figo za nini za kuku.
Tumemsikia mtaalamu anazungumzia ya kwake, lakini ninachokisema mimi ni kwamba weka record, shikilia record, vunja record. Nani ana uwezo wa kuweka record? Je, atakayeiweka record ataishikilia? Akimaliza kuishikilia, yupo atakayekuja kuivunja? Mvunjaji wa rekodi hiyo tunamtafuta. Uweka record, vunja record. Twende break, turudi, twende kwenye mchakato kabisa.
Kisu kimeniangusha kwa sababu kisu sio kikali kama nilivyotegemea.
Pambano bwana ulikuwa mkali.
Kama unataka upepo panda bajaji mwanangu. Oyo.
Hii ni Weka Rekodi Vunja Rekodi, mpambano wa leo, kunyonyoa kuku. Washiriki watatu watashindana kwa pamoja kumnyonyoa kuku. Kila mshiriki atapaswa kumnyonyoa kuku aina jogoo na kumkatakata vipande 12. Mshiriki atakayemaliza kumnyonyoa kuku na kumkatakata vipande 12 kwa uharaka zaidi ndiye atakuwa mshindi na rekodi yake itawekwa.
Watu wanaulizana wewe. Ai. Aya. Weka rekodi, vunja rekodi ndio kipindi pekee kinachokutanisha na watu wa aina tofauti. Tuko soko la Mapinduzi Mwananyamala. Mchakato uliokuwepo ni wa kunyonyoa kuku na kukata vipande 12. Nani ataweza kuvikata vipande hivyo kwa wakati uliopangwa? Nani ataweza kwenda na spidi hiyo? Nani atafanya nini ndani ya dakika hizo? Atatumia dakika 30, 40, 60, 120, sijui. Referee yuko tayari. Ladies and gentlemen, tunanyonyoa kuku, tunanyonyoa kuku, tunanyonyoa kuku.
Tunanyonyoa kuku, tunanyonyoa kuku, tunanyonyoa kuku, tunanyonyoa kuku. Woyo woyo, kitimtim kitimtim na bule, kitimtim na bule. Twende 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 twende. Anapaisha, anapiga juu, anagongesha mwamba, anagongesha mwamba, anapiga pale. Oho, oho, watu wako makini, wako makini. Oyo, na tunasafisha. Weka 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 weka. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana. Bwana Mohamed, mambo vipi?
Safi tu ndugu yangu.
Mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Balaa umelionaje?
Shughuli ilikuwa pevu, sio masiara.
Sio ya kitoto.
Sio poa.
Eh bwana, shughuli sio poa. Yaani ni sio ya kitoto. Watu walikuwa mpera mpera, mwendo wa mashine, mwendo wa basikeli. Soko la Mapinduzi, umekutana na kikwazo gani wakati unanyonyoa kuku?
Mimi kikwazo ambacho nilichokutana nacho kisu kimeniangusha kwa sababu kisu kwa sio kikali kama nilivyotegemea.
Kisu sio kikali kama ilivyokuwa. Abdalla, mambo vipi?
Fresh.
Nipe habari, kaifa zako zinasemaje?
Mimi fresh, wadogo zangu tu hawasumbui.
Wadogo zako wanakuja tu tunduni wenyewe.
Hawasumbui. Wamekuja wamenikuta mimi nafundisha kazi hapa.
Basi sema woyo woyo woyo.
Woyo woyo woyo.
Anaitwa Dula Ngwangwa, mambo vipi?
Poa poa.
Anaitwa Ngwangwa. Ngwangwa, umekutana na kipingamizi cha aina gani wakati unafanya shughuli zako? Kisu kimefanyaje?
Sio kikali.
Kisu sio kikali. Eh bwana wewe. Woyo, weka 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 weka. Twende kazi.
Shughuli sio ya kawaida, shughuli ilikuwa pevu babu. Tofauti na tulivyotegemea. Sema kuna baadhi ya vifaa ambavyo tumetumia vimetuangusha. Sema sio mbaya.
Pambano bwana ulikuwa mkali, ile kilichoangusha mimi bwana visu bwana vilikuwa vidugi, ila asioshindwa sio mshindani bwana.
Changamoto hakuna kwa sababu wote wadogo zangu hawa. Wafundisha mwenyewe kazi. Wamekuja kuomba kazi, wapatia kazi. Vijana wangu hawa, hana shida.
Watu wanaviwaza hivyo vipande kwamba baada ya hapo vikikaangwa vitapelekwa kwa nani? Nitachukua mwenyewe. Referee, twende kazi.
Katika mpambano huu wa kunyonyoa kuku, muda uliotumika kuweza kumalizika kwa pambano hili zilikuwa dakika 2. Bwana Ngwangwa yeye alitumia dakika 2 kamili kuweza kumkatakata kuku na kumnyonyoa, lakini alishindwa kutimiza masharti, aliweza kukata vipande 9. Bwana Mohamed yeye alitumia dakika 2 na sekunde 3, aliweza kumnyonyoa kuku na kumkatakata na kuweza kutimiza vipande 12. Lakini Bwana Abdalla yeye aliweza kutumia muda wake kifasaha, alitumia dakika 1 na sekunde 49, aliweza kumnyonyoa kuku na kumkatakata na kutimiza yale masharti kwa kutimiza vipande 12. Hivyo basi aliyetuwekea rekodi leo na mshindi wetu wa leo ni Bwana Abdalla.
Abdalla anakwambia ameweza kumkata kuku, amemnyonyoa vizuri, amefanya vitu vyote. Kwa hivyo kama unataka upepo panda bajaji mwanangu, na kama unataka ushindi mpende Abdalla mwanangu. Tunanyonyoa kuku, wanyonyoaji kuku mpaka sasa tumetimia wawili tu, ila mimi nimezidi kwa sababu nilinyonyoa wengi zaidi kwenye ndoto. Anaitwa Dura.
Wa leo ndiyo mtu pekee ambaye ameweza kutuwekea rekodi katika kuweka rekodi, kuvunja rekodi. Aliyeweza kuweka rekodi leo ni Abdalla, wengi wanamuita Dula kwa sababu ya kukatisha. Mimi nasema ni kwamba weka rekodi, vunja rekodi. Huo ndio utaratibu uliokuwepo, na hapa mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Jina langu naitwa Mboto. Wengi wamezoea kuniita Mbotonyo kwa sababu wananifananisha na wale wa Brazili, wananiona kama kina Ronaldinho, Robinho, Sisinho, Mbotonyo, Abdalanyo, Kukunyo na Kunyoanyo na vitu vyote. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.